Niulize nyinyi, nyinyi mtajenga hii police station? Mko na pesa ya kujenga hii police station? Mko nayo? Wewe kijana, vile unaongea mbaya hapa, wewe uko na pesa ya kujenga police station? Yeah? Na hii maneno unaongea mingi ni ya nini?
CS Murkomen, please, can you immediately resign? You are not fit to be in that docket.
Make no mistake, we will come for you and we will come hard. It doesn't matter the noisemakers, doesn't matter those who are calling us names.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen sasa hivi yupo taabani baada ya yeye kuamrisha kwamba Mkenya yeyote ambaye ataonekana kwenye kituo cha polisi basi apigwe risasi na aweze kuuawa. Kipchumba Murkomen ni mmoja ya mawaziri wa William Samoei Ruto ambao wamekuwa wakishinikizwa waweze kujiuzulu kwa sababu zile kazi ambazo walipewa katika zile wizara zimewashinda. Ni baadhi ya mawaziri ambao wamekuwa wakitakiwa wajiuzulu ama William Samoei Ruto aweze kuwaondoa, lakini William Samoei Ruto inaonekana bado anataka huyu waziri Kipchumba Murkomen aendelee ndani ya ile wizara ya usalama wa mambo ya ndani licha na yale matamshi ambayo aliyatoa dhidi ya Wakenya ambao wataonekana kukaribia police station, lakini bado hakuna hatua yote ambayo amechukuliwa na serikali. Wakenya sasa hivi, watazamaji wangu, wamekuja kukasirika na kumchukia huyu waziri baada ya yale matamshi ambayo alizungumzia hasa kuhusiana na vijana wa Gen Z ambao wako na mazoea ya kuelekea kufanya maandamano kwenye vituo vya polisi hapa nchini Kenya. Kuna baadhi ya viongozi wakiwemo maseneta, wabunge ambao wamekuwa wakimshinikiza William Samoei Ruto kwa kipindi kirefu. Wamekuwa wakimwomba William Samoei Ruto amuondoe huyu waziri Kipchumba Murkomen, na pia wamekuwa wakimshinikiza waziri Kipchumba Murkomen mwenyewe aweze kujiuzuru na kujiondoa kwenye ile wizara ya usalama wa mambo ya ndani. Sasa hivi ni dhahiri, watazamaji wangu, yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya, kuna baadhi ya viongozi wakubwa ambao wamekuwa wakitoa amri, kwa sababu ile amri ambayo Kipchumba Murkomen aliipeana ni ishara kabisa Wakenya wamekuwa wakipitia dhuluma, mateso na manyanyaso chini ya maofisa wa usalama. Ukiona inafikia mahali mpaka waziri wa usalama wa mambo ya ndani anasimama hadharani mbele ya umati wa watu na kutangaza ya kwamba yeyote ambaye ataonekana kukaribia kituo cha polisi aweze kupigwa risasi, basi ni jambo ambalo limekuwa likifanyika ingawaje alijawahi kuwekwa wazi. Na sasa unaona waziri mwenyewe alisimama na kutoa yale matamshi, licha na kuwa baadaye alikuja akakana kusema hakuwa ametoa amri yoyote kwa Mkenya yote apigwe risasi, lakini tayari ujumbe upo na aliweza kurekodiwa akizungumza kuhusiana na hatua ambayo itachukuliwa kwa Mkenya yote ambaye ataonekana kukaribia kituo cha polisi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa amweze kumsikiza Waziri Kipchumba Murkomen akizungumza siku ya leo kuhusiana na hayo matamshi yake na ni jambo gani ambalo atalifanya ili kuendelea kukabiliana na vijana wa Gen Z na waandamanaji ambao wamekuwa wakikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video ya Kipchumba Murkomen, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And I'm saying this with all humility. I cannot order an Inspector General of Police on anything because the Constitution denies me to do so. And I did not order an Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. And as a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. I restated the law and reminded them what the law says. And for the benefit of those, Your Excellency, who have been speaking out there, I want to read for them the National Police Service Act, Section 61(2), and Schedule, particularly Schedule 6B1. Your Excellency is very clear on the use of firearm. And I want to read it verbatim. It says, Your Excellency, That firearms may only be used when less extreme means are inadequate and for the following purposes. 1, saving or protecting the life of the officer or other persons. 2, in self-defense or in defense of other persons against the imminent threat of life or serious injury. C, protection of life and property through justifiable use of force. D, preventing a person charged with a felony from escaping lawful custody. 5 or E, preventing a person who attempts to rescue or rescue a person charged with felony from escaping lawful custody. Your Excellency, I'm not the one who wrote the law. The law says a police officer, when faced with a situation of a threat of his life, must be able to use the firearm. And particularly when sometimes police stations are banned, people think, it's police, forget about it. But if you go to Kikuyu now, where I went 2 days, we went with the IG and the PS and the team, we found that the entire Kikuyu law courts were banned. Everything, exhibits, people's title deeds that were deposited in the court, documents, of all kind were razed down. And the court was completely banned, Your Excellency. And I don't know what the relationship between the court and the Maandamano. So nobody is safe. Nobody is safe. And we are requesting our judges, as they make the decisions they make, unfortunately, we do not have the luxury, if the country bans, that they do have to sit down and make the decisions they make. If the country bans, nobody will be spared. Not a politician, not a cabinet secretary, not a judge, not a police officer. We need our, to there is a feeling that the judiciary is leaving the safety of the country to executive. And then they do their things as they wish. It is time that we have a conversation in what the deputy president has always talked about, about what is national interest and what is that that brings us together as all arms of government. When Parliament was invaded last year, I think message became clear to the members of Parliament about what is happening. I think judiciary needs now to come in so that we can work together as three arms of government to protect our nation. When a police officer is attacked or a police station is banned, no church leader will speak. No foreign envoy will speak. These so-called opposition leaders will speak. If all these people do not speak, and I am the cabinet secretary in charge of these police officers, and I am a lawyer, and I don't speak for them, who will? Who will do that? I have, as a cabinet secretary, to lead from the front. Some people don't know the life that police officers go through. Yesterday, when we were with the police officers who were going to the border, do people know how much they put their life in the line for them to fight Al-Shabaab, sleeping in Boni Forest, around the borders of this country, putting their lives to save citizens in the country? And then it has become so fashionable for all of us to close our ears. If we have to switch off media houses to save media and to save the citizens, we will do it. Because
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, ambaye anashikilia wizara ya usalama sasa hivi hapa nchini Kenya. Lakini vile ambavyo anaiendesha hii wizara, kazi yake haiwafurahishi wananchi. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakimtaka ajiuzulu. Hata Wakenya wenyewe, kuna sehemu hapa nchini Kenya wamekuwa wakiona ya kwamba huyu waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen hapangi kazi vizuri kuhusiana na usalama wa mwananchi na pia usalama wa mali za wananchi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na yale matamshi ambayo Waziri Kipchumba Murkomen aliyatoa dhidi ya Mkenya yeyote ama kijana yeyote wa Gen Z ambaye ataonekana kuandamana kwenye ofisi za polisi ama police station yoyote hapa nchini Kenya.
Je, unaona hiyo amri ambayo alitoa inafaa kweli kupiga mtu risasi na kumuua? Je, mtazamaji, huyu Waziri Kipchumba Murkomen unaona kweli anafaa kuwa kwenye hiyo wizara ya usalama wa mambo ya ndani ama anastahili kuondolewa na William Samoei Ruto atafute kiongozi mwingine ambaye atakuja kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inastahili? Hebu niachie maoni yako mtazamaji hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.